Hello lady and gentlemen, tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem ambazo tunakuwa tunazinyaka all over the world. Ukienda kusini, mashariki, magharibi, basi na hata kaskazini pia tunakusogezea pasi kupitwa na chochote. No matter where you are, cha msingi ni wewe kusubscribe tu, ndo kitu pekee ambacho kitakuwezesha kupata habari zetu popote ulipo, popote uendako, haijalishi in Tanzania or out of Tanzania. Tunawapenda fans wetu wote kutoka ulimwengu mzima. Tunajua hatufuatiliwi na Watanzania tu, but kuna watu wengine out of Tanzania wanatufuatilia na wanapenda habari zetu. Shout for you. Lakini kwa siku ya leo, nimekuletea kubwa kuliko linalomhusu msanii ambaye maneno fulani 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 hivi ambayo alikuwa anamzungumzia kwamba anytime anytime anaweza akasign out Konde Gang, maana ndo only artist ambaye amebaki katika Konde Gang. Nadhani umenipata kama ni mfuatiliaji mkubwa wa game ya music Tanzania, nikizungumzia Konde Gang kwa sasa, kuna only naweza kusema msanii pekee ambaye yuko chini ya hiyo lebo, unamjua kwa jina gani? Ibraah TZ. Ni kijana ambaye anafanya mziki mzuri sana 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 tu na mwenye nyota kubwa kubwa, especially kupendwa na kina dada na mashangazi fulani fulani kutokana na uimbaji wake na the way alivyo. Lakini leo nimekuletea habari ambayo kidogo imepata kushtushwa kabisa, kushtua mioyo ya Watanzania wengi tu kutokana na kile kitu ambacho amezungumza dada yake. Naweza kasema step sister kwa sasa, kwa sababu naweza kasema alikuwa dada kwa sababu alikuwa in lebo, lakini kwa heshima za hapa na pale wanaweza kuitiana dada na kaka, lakini kwa hili ambalo amezungumza Anjella kidogo mapokeo ya Ibraah yamekuwa tofauti kidogo, japokuwa hajapata kuzungumza wazi kabisa kwamba like amemjibu, hapana, but kuna kitu ambacho amekionyesha kidogo ambacho kinaenda kupingana na maneno ambayo dada yetu Anjella aliyazungumza. Sijui alikuwa ameteleza au yana ukweli ndani yake, tutajua tu, kwa sababu Fetty Media tunakuletea yale ambayo yako katika njia iliyo sahihi kabisa. Niko na mwenzangu ndani na moja kwa moja tutakuletea habari hii kiundani zaidi. Cha msingi ni wewe kuendelea kuwa na sisi mpaka tamati ili kupata kuunderstand tunachokizungumza. Je, kipo au tunazungumza tu mradi tumezungumza? Na Fetty Media hatuzungumzi tu mradi tumezungumza, tunazungumza kitu ambacho kipo kabisa. Ni baada ya vitu fulani fulani kuonekana kutokea juu ya dada yetu Anjella TZ kuzungumza kile kitu ambacho Watanzania wengi wamebaki midomo wazi, lakini unajua Tanzania bana, kuna kuwa lazima kukiwa na group A basi group B halikosekani. Kwa kuna watu ambao walikuwa wamemsupport, lakini kuna watu wengine wamemuignore na kumuona kama ni mtu ambaye amekosa direction, so anatafuta tobo ni lipi imradi apate kupenya. Maybe ni kiki au ni kweli, we never know. Niko na mwenzangu tusikilize barabara. Bro, vipi?
Poa poa, vipi?
Safi safi. Kwanza kabisa unalizungumzia swala la ndugu yetu Anjella kuzungumza lifestyle ya aliyekuwa msanii mwenzie ndani ya lebo ambaye still mpaka sasa tunamuona bado yuko Konde Gang, si mwingine but ni firstborn wa Konde Gang. Nazungumzia Ibraah kwamba anaishi maisha si mazuri ya kufeki kiasi kwamba bosi wake au management yake haimfanyi akaishi maisha yale ambayo sisi tunakuwa tunayaona nje ya magari mazuri, maisha mazuri, wakiwa wanapendeza, outing Zanzibar, si wapi, vacation.
Huenda inakuwa ndani yake kwa sababu yeye mwenyewe ameishi mule, ushaona. Ya, kwa sababu kuondoka kwa Anjella na imani sio mwisho wa mahusiano ya yeye na Ibraah. Ya, kwa sababu sijawahi wakigombana, hata Anjella na Harmonize sana kama waligombana, lakini leo tu ikaamua kila mtu ajitafutie, ushaona, ashakuwa. Mpaka pale kwanza Harmonize amefanya kitu kikubwa sana kumsupport Anjella. Ujue ni jambo kubwa sana kwa wasanii, wanajua lakini hajatoka hata wafahamiki. Kwa pale Anjella anaweza kaenda sehemu yote akapiga show na watu wakajaa, ana jina kubwa. Yaani ashajipata. Anaweza kufanya chochote kile akaza. Si unaona kama sasa hivi ametrend sana baada ya kutoa hizo sauti tu hizo, je, nyimbo akifanya nyimbo. Ya, kwa hiyo kuna maisha mengine naweza nikasema ni kwa sababu wale wa maisha wanajua kabisa wanaopitia. Na amesema sio yeye tu wala sio Ibraah, kuna watu wengi wanaweza kaondoka pale kutokana na hawapati malipo.
Watu wapi au ma managers, maana tunaona ndo kama watu ambao wamebaki kwa sasa, au kuna watu wengine ambao hatuwajui, aidha wafanyakazi tu wengine na nini.
Ya, kuna wafanyakazi wengi, wengi sana, kuna wapiga picha.
Bodyguard.
Maana ameweza kuonyesha hata mfano eti kuna machawa, unakuta chawa anampa labda 20,000 kasema eti ushaona.
Ndio maana unakuta anaondoka cha anaenda kwa mtu mwingine, msanii mwingine, yeye ana mind. Ndio maana unakuta sometime hiyo vitu vipo, ushaona. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo ukiachana na maisha ambayo sisi tunaona, kuna maisha mengine ambayo wenyewe wanaishi kama na wenyewe ni binadamu kama sisi. Yeah.
Lakini pia baada ya hapo tukaona like reaction fulani imechukuliwa, kitu fulani ambacho Ibrah alikifanya kukipublish on public ya haji yake huko na nini, kuonekana kama ni mtu ambaye anawarushia watu pesa. Ehe, ni kurushia watu pesa. Ukisema kwamba alikuwa anawapa means kwamba either mkono tu mkono, mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Alikuwa anawarushia watu pesa. Kile kitu ambacho kimeonekana kimekuja kuonekana kama kuficha ukweli au jambo ambalo alikuwa anazungumza Anjella kwamba ana maisha magumu au pengine ni real life yake ambayo yuko nayo sasa.
Pengine labda ameamua tu nimuoneshe kwamba mimi sina maisha magumu, ngoja nimwage mikwanja. Lakini nikafuatilia komenti za watu, ni kwamba watu hawajakipenda kile kitu. Ya, lakini Ibrah mwenyewe akaanza kujibu kwamba mimi nafanya hivi sio kwamba nina hela nyingi, hamna hiki kidogo, lakini tunagawana na wenzangu.
Wewe unadhani huo mgao ambao ameutumia yeye ni sahihi kufanya hivyo, kuwarushia watu pesa?
Pengine aliogopa labda, unajua ile watu wengi, afu sikuona kama na bodyguard, alikuwa na watu tu wa kawaida. Ya, aliogopa labda anaweza kumvaa, ndio maana akapanda juu ya gari. Ya.
Na video ikiwa inarekodiwa.
Ya.
Why video irekodiwe kama ulikuwa una provide kwa ile in your heart kwamba nataka niwasaidie hawa watu? Kwa nini masuperstar wengi, yani wengi sana, asilimia kubwa wakitaka kutoa they must wachukue. Either ni kutaka kuwa inspire watu wengine au masuperstar wengine kwamba you see me nafanya hivi nawasaidia watu, so this is what you have to do, na wewe ni kufanya return fulani katika jamii ambayo imekupokea, au ndio ile tu kuonekana like I'm boss now, I have a lot of money, I can do whatever.
Ya, inawezekana ni kuinspire watu ili na wenyewe wafanye kitu kama hicho, ushaona, au inawezekana ndo anamjibu kwamba usiseme hivyo kwamba mimi sina kibunda, ngoja kwanza nikuoneshe. Yeah.
Anyway, mfuatiliaji wetu wa Fetty Media, tumezungumza mengi, lakini kwa haya ambayo utakwenda kuyasikia kutokana na voice ambayo ndugu yetu Anjella amepata kuzungumza, utakwenda kukielewa kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Aha, tumsikize dada yetu.
Wewe mwenyewe Ibraah nasikia anataka kuondoka pale. Ningempata Ibraah. Ah, Ibraah naisa atatapika sana.
Sasa Ibraah hawezi fanya Si bado yupo.
Ibraah kwanza nasikia anataka kuondoka. Sasa sijui anatumia mbinu gani.
Ngoja asiondoke.
Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibraah hayupo aonekani.
Sasa Ibraah si familia bwana.
Lakini mambo ya pale, ana kifamilia ana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale ni umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema, "Hey, lebo vipi imechinjiwa nini?" Yaani pati hata mia.
Mwenye hela kwani Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine si wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali. Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu.
Yeah.
Wote wanamuacha. Wote tu pale wasikilize tu wapate dili. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake. Ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
Ni Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela. Mimi nakwambia mna nebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna hata atakayemwacha. Mwenye msimamo.
Oh, Diamond je, kosea sana je.
Hamna.
Oh, Diamond kwenye swala hili.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba.
Harmonize anafeli wapi?
Ubaili ule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaona?
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Taweza akafanya hata masifa, mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha.
Ah, yani kama jamaa tunataka kwa 50,000.
Ehe, hapo ukimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima apagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu mashikazi, mademu yenyewe kwenye project au mademu gani?
Yaani mademu tu, mademu, yani yeye demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu leo utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala. Alikuwa na date na wana wengine.
Anajiiba.
Sasa hivyo hawezi kuizungumzia Anjella.
Yes, ndio.
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba.
Yes,
Nilivyokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alivyokuwa na Kajala alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Naomba nani hotspot mara moja.
Kwani Sofia alishakuta hela?
Ah, wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi hicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alifumania sijui message, Kajala alijua.
Naomba hotspot.
Yaani Sofia yeye alishakuniambia kwamba nani? Maisha kuna nini? Atembea na yule jamaa lakini hataki.
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada ka loudspeaker. Mashoga zake wanasikia, ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Ah, pigeni interview. Pigeni interview sasa mtumalizie eh? Wanataka interview nini? Malizia interview tuondoke.
Nipe na sababu.
Hawana kuplay ngoma yake akuimbie.
Wewe nipe internet.